SMT na SMZ kushughulikia masuala ya Muungano, kuratibu masuala ya kiuchumi na kijamii kwa kufuatilia utekelezaji wa programu na miradi ya maendeleo inayotekelezwa pande mbili za Muungano, kuhakikisha gawio ya asilimia 4.5 ya fedha za misaada ya kibajeti, faida Benki Kuu, mfuko wa kuchochea maendeleo ya jimbo na PSN inapelekwa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, kutoa elimu kwa umma kuhusu Muungano kwa makundi tofauti ya kijamii na kuratibu masuala yasiyo Muungano kupitia vikao vya ushirikiano vya wizara, idara, taasisi za SMT, SMZ zisizo za Muungano zenye majukumu yanayoshabiana. Hifadhi ya usimamizi endelevu wa mazingira. Mheshimiwa Spika, katika jitihada za kuhakikisha kuna hifadhi endelevu ya mazingira ya mwaka 2020/2021, ofisi imepanga kutekeleza yafuatayo: kuendelea kuelimisha umma kuhusu umuhimu wa kuhifadhi mazingira, kuandaa na kukamilisha na kuanza kutekeleza mikakati, mpango, miongozo ya uhifadhi wa usimamizi wa mazingira, ikiwa ni pamoja na kukamilisha kufanya mapitio ya mpango kazi wa taifa wa usimamizi wa mazingira ya mwaka 2019-2023. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kutoa ushauri kwa mamlaka husika kuhakikisha kwa nyaya za umeme zinazokuwa na ubora ili kuzuia kuvuja kwa kemikali ya sulfur hexafluoride na kusababisha uchafuzi wa mazingira na hasara kiuchumi kwa taifa. Aidha, uwepo wa mabomba ya gesi, mabomba ya maji machafu na vifaa vingine vinavyoingizwa nchini vikiwa chini ya viwango husababisha uchafuzi wa mazingira. Hivyo natoa rai kwa mamlaka husika kudhibiti viwango vya ubora na ikibidi kuweka viwango vya juu zaidi ili kulinda mazingira yetu. Vile vile nashauri mamlaka husika kuangalia upya usafirishaji wa vyuma chakavu ambavyo vingetumika kama malighafi katika viwanda vya ndani na kulinda miundombinu yetu kama reli, nyaya za umeme na mifumo ya maji taka. Nashauri malighafi hizi zitumiwe na viwanda vya ndani vinavyotoa ajira kwa Watanzania na kulipa kodi ya serikali na hivyo kuboresha uchumi wa nchi yetu. Mheshimiwa Naibu Spika, lipo tatizo kubwa la uchafuzi wa mazingira unaotokana na moshi unaotolewa na vyombo vya moto. Ni wakati mwafaka sasa kuona utaratibu wa vyombo vyote vya moto kupimwa viwango vya moshi unaotokana kwenye vyombo hivyo, emission audit, ili kudhibiti tatizo hili. Ofisi yangu kwa kushirikiana na mamlaka zingine itaandaa utaratibu wa kupima moshi unaotolewa na vyombo vya moto kwa utaratibu kila mwaka. Malengo ya Baraza la Taifa la Hifadhi ya Usimamizi wa Mazingira. Mheshimiwa Naibu Spika, baraza limepanga pamoja na mambo mengine kutekeleza yafuatayo: kuendelea na kampeni ya elimu ya mazingira kwa umma na kufanya ukaguzi na ufuatiliaji wa miradi na shughuli mbalimbali zikiwemo kuimarisha usimamizi wa taka ngumu. Mheshimiwa Naibu Spika, ili ofisi iweze kutekeleza majukumu na malengo yaliyopangwa, ninaomba kutoa hoja kwamba bunge lako tukufu liidhinishe maombi ya fedha jumla shilingi bilioni 27 milioni 990 laki moja hamsini na tano kwa mwaka wa fedha 2021 kama ifuatavyo. Fungu 26, Makamu wa Rais. Mheshimiwa Naibu Spika, ninaomba bunge lako tukufu liidhinishe makadirio ya matumizi ya shilingi bilioni 8 milioni 759 laki moja tisini na moja ikiwa ni fedha za matumizi ya kawaida kwa mwaka 2021. Kati ya fedha hizi shilingi bilioni 1 milioni 24 laki mbili ishirini na sita ni fedha za mishahara ya watumishi na shilingi bilioni 7.73 ni kwa ajili ya matumizi mengineyo. Fungu 31, Ofisi ya Makamu wa Rais. Mheshimiwa Naibu Spika, katika fungu hili ninaomba bunge lako tukufu liidhinishe jumla ya shilingi bilioni 19 milioni 230 laki tisa sitini na nne. Kati ya fedha hizo jumla ya shilingi bilioni 11 milioni 581 laki tano thelathini na nne ni kwa ajili ya matumizi ya kawaida na shilingi bilioni 7.64 fedha za miradi ya maendeleo. Bajeti ya matumizi ya kawaida inajumuisha shilingi bilioni 6 milioni 634 laki nne themanini na mbili fedha za mishahara na shilingi bilioni 4 milioni 947 fedha za matumizi mengineyo. Fedha za mishahara zinajumuisha shilingi bilioni 3.55 ikiwa ni mishahara ya watumishi wa Baraza la Taifa la Usimamizi wa Mazingira. Aidha, fedha za miradi ya maendeleo zinajumuisha shilingi bilioni 1 fedha za ndani na shilingi bilioni 6 milioni 649 laki nne thelathini na tatu fedha za nje. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kutoa hoja.